Ameipa kipaumbele gani? Mwenzangu Ana Mwasioke amefanya mahojiano na baadhi ya viongozi ambao wao ni vijana wamepata nafasi katika awamu hii ya tano ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Haya ndiyo mahojiano aliyoyafanya. Karibu.
Hapa kazi, hapa kazi, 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 kazi. Piga kazi, piga kazi, Rais Magufuli. Hapa kazi, hapa kazi, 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 kazi. Piga kazi, piga kazi, Rais Magufuli.
Hapa kazi tu. Huu ni usemi maarufu ambao ulianza rasmi Novemba 5 mwaka 2015 Tanzania ilipoandika historia mpya kwa kumwapisha Rais Dr. John Magufuli kuwa kiongozi mkubwa wa tano
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ambaye analiongoza taifa kwa kipindi cha miaka mingine mitano kwa kauli mbiu hiyo.
Kwangu mimi ni kazi tu.
Katika kuelekea mwaka mmoja wa Rais Dr. John Magufuli, TBC katika vipindi vya Jambo Tanzania kinachorushwa na TBC1 na asubuhi hii kinachorushwa na TBC Taifa inaendelea kukuletea mfululizo wa vipindi mbalimbali vinavyolenga kukumbusha mambo muhimu ambayo ameyafanya Rais Dr. John Magufuli katika zaidi ya siku 300 alizokaa madarakani. Leo hii tunaangazia namna Rais Dr. John Magufuli alivyojumuisha vijana katika uteuzi wa viongozi wa juu katika serikali yake ya Hapa Kazi Tu. TBC imefanikiwa kuzungumza na vijana mbalimbali ambao wamepata nyadhifa mbalimbali za uongozi katika serikali ya Rais Dr. John Magufuli wakiwa bado vijana.
Ofisi ya Makamu wa Rais inayoshughulikia masuala ya muungano na mazingira, waziri wake atakuwa January Yusuf Makamba.
Mwandishi wetu Swaumu Mavura amepata fursa ya kuzungumza na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira akiwa katika ukaguzi wa shughuli za maendeleo mkoani Iringa, ambaye anasisitiza kuwa vijana ni nguvu kazi ya taifa na wanapaswa kushirikiana na watu wa umri tofauti ikiwemo wazee katika kulivusha taifa kuelekea hatua nyingine ya maendeleo, na anampongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kulitambua hilo na kuwateua vijana wengi katika uongozi.
Rais Magufuli mwaka tangu amechaguliwa na tangu ameapishwa, tumeona nchi yetu ikipitia kwenye mabadiliko makubwa aliyoyaahidi. Rais Magufuli mwenyewe alisema kwenye moja ya hotuba zake kwamba maeneo ambayo ameteua vijana ameona tofauti kubwa ya utendaji,
Na vijana wengi nimewaona hawapendi rushwa, na ndio maana nafikiria nitaongeza ongeza vijana wengi wengi kwenye serikali yangu, kwa sababu kila ninapoweka kijana impact yake ninaiona. Watu wanachukia, lakini wanawaburuta vizuri vizuri. Nafikiri tukienda kikwatakwata Tanzania tutabadilika. Unajua, kubembelezana sana nako ni kubaya, ili sisi wazee tutakapotoka tuliache taifa hili likiwa safi.
na lakini vile vile serikali ni mchanganyiko, kati ya vijana, watu wa rika la kati na watu wazima, na mchanganyiko huu ndio unafanya utendaji uwe mzuri zaidi, kwa sababu watu wanabadilishana uzoefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini mchanganyiko uliouweka kati ya vijana, watu wa taaluma mbalimbali, watu wa background mbalimbali umesaidia kuongeza mawazo katika kuimarisha utendaji wa serikali yake. Lakini moja ya wajibu wa kiongozi ni kutengeneza viongozi wajao au kutayarisha viongozi wajao wa taifa lijalo. Kwa hiyo Rais Magufuli ametimiza wajibu huo. Kama kiongozi unaandaa watakaoongoza taifa miaka 20, miaka 30 ijayo, na unafanya hivyo kwa kuwaamini kwa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo Rais Magufuli amefanya jambo la kijasiri la kuwaamini vijana kwa madaraka makubwa kabisa, na mpaka sasa hawajamwangusha, wanafanya vizuri.
Na unawaambia nini sasa vijana ambao wako mtaani ambao bado wanasuasua kutokana na uongozi wa jinsi wanavyoona uongozi huu wa Dr. Magufuli? Unawaambia nini?
Wawe na matumaini, wawe na subira, kwa sababu tunaweka misingi. Rais Magufuli anaweka misingi ya utawala bora, misingi ya nidhamu, misingi ya matumizi mazuri ya rasilimali za umma, na zile fursa zilizoahidiwa kwa vijana Lazima zitengenezewe uwezo wa kirasilimali ili zitekelezwe. Na Rais Magufuli huwa anatenda kile anachosema. Kwa vijana mimi nawasihi sana wasikate tamaa, na tunaanza kuona mwelekeo mzuri wa utekelezaji wa baadhi ya ahadi ambazo zilitolewa ambazo zinahusu vijana, zinahusu shughuli zao.
Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jiji maarufu la kibiashara. Anatoa maoni yake kuhusiana na viongozi vijana katika serikali ya awamu ya tano, na anasema vijana wana nguvu na wanaweza kuendana na serikali ya falsafa ya hapa kazi tu.
Moja, sisi tunamshukuru Rais kwa kutupa nafasi. Nafasi tuliyopewa katika ngazi tofauti ni kubwa, na nafasi hizi tumepewa ili tuweze kuleta chachu katika shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Mantiki ya kuweka vijana ni kutengeneza kama succession plan. Maana yake kuna wakati tunalazimika kufanya mambo na watu wale wale kwa sababu hatuna watu wapya, na watu wapya hauwezi kuwapata kama hujawaandaa. Kwa Rais alichokifanya ni kuhakikisha anaandaa vijana ili waje wafanye yale ambayo wanatamani wafanyiwe vijana wengi. Idadi ya wananchi walioko katika nchi yetu kubwa ni katika umri wa ujana, na kuna mahitaji mengi tulionayo, na sifa moja ya kijana ni kurespondi haraka jambo linapotokea ili uweze kuleta matokeo yale ambayo wananchi wanategemea. Kwa Rais ameona ni vyema kuwashirikisha vijana wengi na kuwapa nafasi ili wafanye. Na raha ya ujana ni kwamba husiti jambo, huogopi kufanya maamuzi, sababu kimsingi una mtu anayekusaidia kukurekebisha moja mbili tatu ili uweze kwenda vizuri. Hatuna maana kwamba sisi vijana ndio watendaji wazuri wa kazi, hapana, lakini kuwepo kwetu sisi tunaleta ile tija ya kushindana. Na mashindano kwa kiwango kikubwa ikiwa yamelenga nia njema, mtashindana kuleta mafanikio mazuri. Nikupe tu mfano mmoja mdogo. Sasa hivi katika wakuu wa mikoa vijana, kila mtu anatamani au brandi mkoa wake, au tengeneze mkoa wake, arespondi haraka kwenye shida za wananchi, awafanye wananchi waone kimbilio lao ni serikali yao. Sasa hii ni ushindani na shauku ya vijana walio wengi. Lakini sio tu hivyo, kijana anataka kuweka alama, hataki awepo kwenye nafasi alafu baada ya miaka 20 30 amezeeka, hana kitu cha kuonyesha kwamba alifanya kitu fulani. Kwa hiyo yote ndio ambayo rais wetu aliiona, na mimi naamini anaamini vijana, na vijana tumepewa nafasi. Wazee kuwa na hekima ni mtazamo wa kifikra kwamba ukishazeeka unakuwa na hekima, lakini si lazima kila mzee ana hekima. Hekima za uongozi zinatoka kwenye sosi moja tu, kuzaliwa na uongozi. Kama mtu amezaliwa kiongozi, yako mafuta ya ile ofisi uliozaliwa nayo, kuna neema ambayo Mungu anakupa kwenye ile ofisi uliozaliwa nayo. Hekima ni namna gani unasikiliza mambo na kuyachuja kama wewe umezaliwa kiongozi. Kwa hiyo kuwa na hekima ya uongozi haitokani na idadi ya miaka ulioishi. Kuwa na hekima ya uongozi inategemea kama wewe ukweli ni mteule wa Mungu kwenye nafasi uliokuwa nayo. Kwa hiyo hoja ya kwamba umri wa utu uzima ndio unaweza kuwa na hekima ya kuendesha mambo, mimi nasema hapana. Dar es Salaam hatuna tatizo la ajira. Dar es Salaam tuna tatizo la kufikiri. Ndio changamoto yetu kubwa iliyopo. Na vijana wengi wamechukuliwa kwenye kasumba ya kufikiri ajira ni jambo la kuletewa nyumbani. Hata mimi ningekaa nyumbani nisingepata nafasi niliyopewa. Wito wangu na ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hususan vijana, kila mtu ana nafasi ya kufanya kazi. Rais wetu anavyohangaika kutuletea wageni mbalimbali hapa, analeta fursa. Sisi namna gani tunazitumia zile fursa ili zile changamoto tulizokuwa nazo tunazibadili kupitia fursa zinazoletwa na rais wetu. Nikupe mfano mmoja mdogo tu. Amekuja hapa waziri mkuu wa India, kaeleza fursa ya ulimaji wa dengu wanavyohitaji choroko. Mwaka jana tuliuza sisi pale tani 100,000, zaidi ya dola milioni 300 tulizipata. Leo amekuja hapa anatutangazia ana uhitaji na upungufu wa zaidi ya tani milioni 1. Hakuna mtu anayepiga kelele juu ya hilo jambo. Lakini utakuta watu vijiweni wanasema hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira. Wangapi mpaka sasa hivi katika mkoa huu wanakaa Dar es Salaam wameenda kwa ubalozi wa India kuuliza namna gani tunaweza kupata fedha tukaingia kwenye kilimo cha dengu? Hakuna. Wangapi wameenda wizara ya mambo ya nje? Hakuna. Wangapi wameenda kwa mkuu wa wilaya kusema sisi tuna kikundi chetu, tunataka tutumie fursa hii ya soko la dengu India tuweze kupata ajira? Hakuna. Lakini wako vijiweni wanalalamika. Mimi nawaambia hata Yesu atakuja kuongoza Tanzania, kama wataendelea kubaki vijiweni hakuna atakayefanikiwa maisha yake.
Huko makao makuu ya Tanzania Dodoma, mwandishi wetu Prudence Constantine alipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Hassan Abbas, ambaye ni miongoni mwa viongozi vijana, anasisitiza umuhimu wa vijana kuakisi falsafa ya Rais Dr. John Magufuli ya hapa kazi tu.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Wewe ndiye msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Miongoni mwa mambo ambayo yanaelezwa ama yanaonekana bayana ni kwamba serikali ya Dr. Magufuli ina vijana wengi, na wewe ni miongoni mwa vijana ambao wako katika uongozi huu na wamepewa dhamana hiyo. Wewe unalizungumza vipi katika utawala huu?
Nashukuru sana. Nadhani kama inavyosemwa mara kwa mara kwamba vijana ni taifa, ilikuwa inasemwa huko nyuma ni taifa la kesho, lakini sasa wanasema vijana ni taifa la leo. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwaamini vijana wengi sana kwenye nafasi nyingi sana. Wako ambao ni mawaziri, ni vijana wenzetu kama unavyosema, wako wakuu wa mikoa, wako wakuu wa wilaya na nafasi mbalimbali kama za kwetu za ukurugenzi. Kwa hivyo tumshukuru, na niseme tu kwamba tumeaminiwa na tunapaswa kujiamini na kutenda yale ambayo Mheshimiwa Rais na wananchi wanayatarajia. Kikubwa ni kuakisi falsafa yake, kama nilivyosema, nidhamu, nidhamu, nidhamu katika utendaji. Kwa hiyo ni wito pia kwa vijana wenzangu, sasa tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tusiangushe nchi, tusiwaangushe wananchi, lakini pia tusiwaangushe vijana wenzetu.
Binafsi mpaka sasa hivi unajivunia nini tangia umeteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo?
Ndio. Nafasi hii ni kubwa kidogo, kwa maana ndio nafasi ambayo ni unakuwa msemaji mkuu wa serikali, lakini pia kwa nafasi hii unaratibu vyombo vya habari hapa nchini. Lakini pia kwa nafasi hii unaratibu vitengo vya mawasiliano serikalini, kwa maana ya kuanzia kwenye wizara, kwenye taasisi mbalimbali za umma na mpaka mikoani kwenye wilaya na halmashauri. Sasa ukiangalia haya majukumu ni makubwa na ni majukumu ambayo kimsingi, kwa sababu sisi kwenye hii taaluma tunaamini kwamba mawasiliano ni nguzo muhimu sana kwenye maendeleo, kwamba serikali inaweza ikafanya mambo mengi sana kwenye sekta za kilimo, kwenye uchumi, kwenye nishati, lakini kama haya mambo hayatangazwi na hayaelezwi vizuri kwa umma na kwa wananchi, inaweza serikali ikawa inachukiwa bure tu. Inawezekana wananchi wakawa wanaona mambo fulani hayafanyiki, kumbe hayaelezwi au kutangazwa. Kwa hiyo tangu nilipoingia, kama ulivyouliza, jukumu langu kubwa limekuwa ni kugeuza namna ambavyo serikali inasema, ni kugeuza mfumo wa utendaji wa namna ambavyo serikali inajitangaza mambo inayoyafanya kwa wananchi. Hilo lilikuwa kubwa sana na ndiyo priority yangu namba moja, ndicho kipaumbele namba moja, kwa sababu katika hii taaluma ya mawasiliano kuna kitu tunaita reactive na proactive, kwa maana kwamba kuna mawasiliano ambapo serikali inasubiri mpaka watu walalamike, na kuna mfumo wa mawasiliano ambapo serikali inasema kabla wananchi hawajalalamika. Sasa mimi moja ya mfumo wangu ambao nimeuanzisha katika siku 60 hizi nilizokuwa kwenye hii nafasi na ndani ya siku ndani ya mwaka mmoja wa mheshimiwa, ni kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo ambapo serikali inasema kwanza kabla wananchi hawajalalamika.
Kuna utaratibu ambao watu wanafanya, kwa mfano tukiingia katika sekta ya habari ambako kuna kufanya kazi kama ilivyozoeleka ama kufanya kazi kwa mazoea, na sasa hivi Mheshimiwa Rais yeye naona kama amejikita katika suala la kufanya kazi isivyozoeleka, na wewe umejipangaje katika hili?
Ndio. Sisi tumeanza na kama ninavyosema katika siku zangu 60, vijana wangu wa kwenye idara ya habari maelezo wanauona moto unavyokwenda. Sisi tulipofika pale tukaanzisha, kwanza ni lazima kama ninavyosema serikali iseme. Kwa hiyo tumeanzisha vipindi, kwa mfano hususan kwenye television tumeanzisha kipindi kinaitwa Tunatekeleza, ambacho kwa raundi hii ya makatibu wakuu kinakuwa kila Jumatatu saa 1 usiku mpaka saa 2 na kila Alhamisi saa 3:30 mpaka saa 4:30. Ni kipindi ambapo tulianza na mawaziri, kwa sasa tuko na makatibu wakuu, lakini kama nilivyosema lengo ni kwamba serikali ije sasa, itoke mafichoni ije hadharani. Na nakuhakikishia kwa wananchi ambao wanafuatilia hivi vipindi, wengi sana wamefurahi kwa sababu wanasema kumbe waziri fulani kuna mambo makubwa sana wizara yake inafanya, kumbe katibu mkuu fulani wizara yake inafanya mambo mengi sana tulikuwa hatujui. Kwa hiyo sasa approach kubwa tumekuja nayo hiyo, kuanzisha vipindi kama hivyo.
Ninakushukuru sana.
Asante sana mkurugenzi.
Nashukuru.
Bila shaka umewasikia na kuwatazama vijana na maoni yao kuhusu viongozi vijana ndani ya serikali ya awamu ya tano. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 inaonyesha vijana ni milioni 16 ya Watanzania wote ambao ni sawa na asilimia 35. Rais kwa kutambua hilo akawapa fursa vijana ya kuonyesha uwezo wao wa uongozi katika serikali yake. Bila shaka vijana hao kwa kushirikiana na wananchi watalifikisha taifa katika hatua nyingine. Hapa kazi tu. Na kwa sasa basi, endelea mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa kufuatilia vipindi vyetu vya Jambo Tanzania na asubuhi hii ili upate mambo tofauti tofauti kuhusiana na uongozi wa Rais Dr. John Magufuli ambaye anaelekea kutimiza siku 365 akiwa madarakani. Mimi ni Ana Mwasioke, hadi wakati mwingine.